Ebana, mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa BeaTV? Leo bana tumekuja na story ambayo ilikuwa na trend sana katika mitandao ya kijamii, especially Instagram kule ambapo tulikuwa tunajua kwamba Baba Levo hapa juzi kati aliweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika maandishi kwamba Mbosso Khan muda wowote kuanzia pale ambapo aliweza kuposti ile posti yake kwamba kuanzia muda ule anaweza kuondoka katika record label ya WCB na kwenda kujitafutia katika haso zake, kuanzisha mziki wake sehemu nyingine kule ambapo meneja wa Chino Wana Man Chino Kid ndo alikuwa anasemekana kwamba amemvuta shati Mbosso Khan Mshedede ili aweze kuungana kule na Chino Wana Man Chino Kid kwa kuwa lakini pia watu wengi sana walikuwa wanamzungumzia Mbosso Khan kwamba sasa kwa atatoka kwenye record label ya WCB na kwenda tena chini ya usimamizi tena wa meneja mwingine, kwani huo kipindi chote ambacho alikuwepo hapo WCB hajaweza kuvuna hela hadi akawa anajitegemea, kwa sababu tunajua watu ambao waliweza kumove on katika record label ya WCB. Hapa namzungumzia mtu mzima Harmonize, lakini pia bila kusahau Rayvanny. Ukiangalia Harmonize ameanzisha ile Konde Music record label, lakini pia Next Level Music ni record label ambayo inafanya vizuri na pia imeweza kuwashika mikono. Kwa hiyo watu wengi walikuwa na suggest kwamba Mbosso Khan kama atatoka mikononi mwa Diamond Platnumz basi aweze kwenda naye kujitegemea kivyake vyake huko, ila asiweze tena kurudi chini ya usimamizi wa mtu mwingine. So watu wengi sana walikuwa wanategemea updation kutoka kwa Diamond Platnumz kutokana na yeye ndo CEO wa WCB. Kwa hiyo walikuwa wanasubiria maneno kadhaa ambayo anaweza kuyasema yeye, kwa sababu tokea hiyo story ambapo Baba Levo alisema tukio hilo mpaka hapo awali hakuweza kusema neno lolote lile kuhusiana na ujumbe ambao ulikuwa unaendelea sana katika mitandao ya kule, mitandao ya kijamii. So kama ulikuwa hufahamu bana, Mbosso Khan ni miongoni pia mwa wasanii ambao wanaandika mistari mikali sana, na miongoni mwa vitu ambavyo vinamvutia sana Diamond Platnumz ni pamoja na uandishi. Wewe ukishakuwa tu mwandishi mzuri sana, huna mbwembwe mbwembwe kwenye mashairi yako, basi unaweza kumvutia na Diamond Platnumz masikio yake anasikiliza muziki mzuri sana kiasi kwamba ukiwa unaweza kuandika verse kali na unapiga melody kali, anaweza kukuvuta kuja katika record label ya WCB. Na alikuwa amesema kwamba mwaka huu 2025 wanasaini wasanii 9 kuingia pale katika record label ya WCB kuondokana na mapengo ya Mbosso Khan. Lakini pia kama umekumbuka lile tukio ambalo lilifanyika pale Jakaya Convention Center tarehe 17 na tarehe 18 CCM, ambapo walikuwa na jambo lao ambao media Wasafi ilipewa kupromote sana ile kitu, ni kwamba Mbosso Khan pamoja na Lavalava kuweza kuonekana kwenye hilo tukio, kwa sababu tunaona kuna wasanii baadhi kama wachekeshaji na waigizaji kama Hamisa Mobetto na wasanii wengine wengine waliweza kuwepo kule katika Jakaya Convention Center kule katika kusapoti chama cha CCM. Kwa kutokuonekana kwao Mbosso Khan na Lavalava, watu wakaibua sana maswali. Kwa mashabiki wa WCB na wananchi waliweza kujiuliza maswali mengi sana, kwa nini Mbosso na Rayvanny na Mbosso na Lavalava hawajaweza kuonekana pale katika ile tukio maalum la Chama cha Mapinduzi. Kwa tokea kuanzia pale watu wengi wakaanza kusema kwamba huenda kukosekana kwa Mbosso Khan na Lavalava wakawa tayari wameshajiondoa, kwa sababu inasemekana kwamba Diamond Platnumz anapiga mpunga mwingi sana. So in case you don't know ni kwamba Diamond Platnumz bana, katika ukurasa wake wa Instagram, Insta story pale ameweza kuposti maandishi fulani hivi na kusema kwamba tumekuwa na mazungumzo na wakati mzuri sana na Mbosso Khan, na kuanzia saa hii tumeweza kupata rasmi katika usimamizi wa kazi zake na tumekuwa na jambo letu limeenda vizuri sana. So amesema kwamba taarifa zozote zile ambazo zilikuwa zina trend katika mitandao ya kijamii hususan kumface Mbosso, amesema zipuuzwe kwa sababu story hizo sio za kweli. Kwa ndo amekuja kusema maneno hayo CEO wa WCB. Hapa namzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz. Ocha.